Video hii, asalamu alaikum, ndugu yenu mimi Mwanakijiji. Kuna mtu ameniuliza kwamba amesikia tu habari za Sokoine, hawajawahi kumuona hata kwa video au hata kumsikia. Kwa hiyo nimeendaenda kwenye utafiti, kuna archives mbalimbali. Kwa hiyo nimeona kuna moja ambayo inaweza kwa kuonyesha kidogo ambayo ni nzuri sana. Naonekana vizuri na sauti yake inasikika vizuri zaidi kuliko video nyingine ambayo nimepata kuziona. Kwa hiyo katika video hii ambayo inafuatia baada ya sekunde chache tu hapa ni mwaka 78, Waziri Mkuu ni Edward Moringe Sokoine. Mahali ni Dar es Salaam, shughuli ni kikao cha kamati ya ukombozi ya OAU ya wakati ule. Walikuwa wanafanya kikao chao Dar es Salaam kikiwa kinatangulia mkutano wa marais ambao ulikuwa unafanyika mwaka unaofuatia kule Khartoum, Sudan. Lakini hapa Waziri Mkuu Moringe Sokoine akiwa na waziri wa mambo ya nje wakati huo Bwana Benjamin Mkapa ambaye baadaye alikuwa rais na ametoa juzi kitabu chake, walikuwa wametoka kumpokea tu nani huyu katibu nani balozi au waziri wa mambo ya nje wa Cuba alikuwa amekuja Tanzania kushiriki kwenye kikao hicho. Kwa tunapomuona hapa utaona kwamba anapokelewa kwanza huyu waziri na Benjamin Mkapa, waziri mambo ya nje, alafu Mkapa anampokea waziri mkuu Sokoine, na baadaye Sokoine anazungumza na kikao hicho cha kamati ya ukombozi akiwapa sifa wapigania uhuru na kuwa tayari mafanikio makubwa yamekwisha fanyika na kwamba shughuli yote bado inaendelea na wanaukombozi hawatarudi nyuma, wako tayari kuyatoa maisha yao yenye thamani kwa ajili ya kulitetea bara la Afrika. Huyu basi tuangalie video hii ni kama dakika 2.5 hivi. Huyo ni waziri wa mambo ya nje Hector Latorre kutoka Cuba. Anapokelewa na Benjamin Mkapa, namuona hapo. Anayefuatia ni waziri mkuu Edward Moringe Sokoine akipokewa na Benjamin Mkapa. Wanaingia kwenye ukumbi wa mikutano pale jijini Dar es Salaam wa kamati ya ukombozi. Huyu hapa waziri mkuu Moringe Sokoine.
Liberation Committee has lived through 15 years of remarkable achievements, during which the independence of Guinea-Bissau, Cape Verde, Sao Tome and Principe, Angola, Mozambique, Djibouti, the Comoros, Seychelles, and a number of other African countries was realized. The liberation. So in opening this session of the chairman, I feel a sense of pride which I believe is shared by you all for the brilliant record of the Liberation Committee.
Waziri Mkuu Moringe Sokoine ametoa tu kwa ufupi kwanza pongezi zake na kueleza kwamba mafanikio mbalimbali yameshafikiwa na wanaukombozi, ambapo nchi mbalimbali za Afrika zimepata uhuru wao katika harakati hizo, akizitaja baadhi ya nchi hizo: Shelisheli, visiwa vya Komoro, Djibouti, Msumbiji na sehemu nyingine, na anasema kwamba shughuli hiyo kwa kweli imekuwa na mafanikio makubwa.
At the same time, this is an appropriate opportunity to take stock of the present situation so that we shall all be better equipped to meet the challenges that lie ahead of us. For the remaining task of the Liberation Committee in the struggle for freedom in Southern Africa now requires from us maximum effort, the greatest dedication, and the closest collaboration with the freedom fighters. There are many factors in our favor as the situation evolves in Southern Africa. The main
Anasema kwamba sasa wakati umefika kuweza kuangalia mahali gani tumefikia katika harakati za ukombozi, kwa sababu baadhi ya matukio mbalimbali yalikuwa yametokea yanaonekana yako upande wetu, na hivyo tuendelee kujitoa zaidi katika harakati hizo. Anaendelea Waziri Mkuu Moringe Sokoine.
future of the liberation struggle today is that the initiative when and where to fight is firmly in the hands of the freedom fighters, who fully understand the objective for which they are prepared to lay down their precious life.
Yet, because of the
Need cover by day and unite with them at night in combat against the illegal minority racist apartheid regimes.